Wanamtafuta kwenye raha, wanajua kwepa kwepa. Kwenye siku ya walemavu juzi ambapo Mama Samia amepiga simu, Steve nimekuta wanamuziki zaidi ya 120. Twanga Pepeta nimekuta pale, nimemkuta GIGY Money pale, nimemkuta Shilole pale, nimemkuta Lina pale, nimemkuta Barnaba pale. Leo utasema Steve hana watu. Ni uongo, kuna kikundi kidogo tu cha watu wenye maslahi yao binafsi. Lakini ninachoweza kusema maoni yao tumeyapokea, tutayapeleka kwenye bodi, tutayarifu bodi. Tumeenda kule tuliitisha mkutano. Katika ule mkutano chama kimoja kimesema kimtaki Steve, vyama vitatu vimesema vinamtaka. Wao bodi wataamua, lakini wasituamlie.
Sawa, hapo hapo. Sawa, imeonekanika hapa kuna mvutano. Kuna masaa 48 mmetoa, wengine wanaona ni
Hakuna mvutano. Wengi, hakuna aliyetoa masaa 48, ni mtu ametoa maoni yake. Wala hawezi kutupangia masaa 48. Hii ni sema mbele yenu hapa hapa kabla sijaondoka uwanjani. Na yeye anajua. Alikuwa anaongea kwa utani wake. Masaa 48 yeye anampa nani? Maana yeye kama yeye ni mwanachama FA wa chama cha muziki wa kizazi kipya. FA kuzungumza na mimi lazima apite yeye kwenye chama chake. Kwanza apeleke maoni yake kwenye chama, chama kiletee mimi, ndio utaratibu. Mimi kujishusha kuja kuongea naye hapa.
Kwa lugha ya rais ni kwamba bodi ina uwezo wa kupindisha katiba.
Vigezo vya msemaji?
Sio kupindisha, kurekebisha, kuhisha.
Okay.
Atiene mwanzoni katiba ya shirikisho ilikuwa inasema, unasikia? Mwanzoni kwenye katiba ya shirikisho ilikuwa inasema kiongozi lazima awe na degree. Mzee Yusuf hana degree. Tulirekebisha ikaruhusu mtu kama Mzee Yusuf, ambaye Mzee Yusuf ukimpima kwa mabadiliko ambayo Mzee Yusuf kayaleta kwenye tasnia ya taarab, unaweza ukamuita profesa.
Sawa, kwa hiyo
Leo umnyime Mzee Yusuf haki ya kugombea uongozi kisa eti umesema kwamba kwenye shirikisho lazima uwe na degree. Tukafuta kipengele cha shule kwenye katiba, tukasema mtu ajue kusoma na kuandika, ndipo Mzee Yusuf akaweza kugombea nafasi ya umakamu.
Bodi inaundwa na kina nani?
kuhusu msemaji?
Bodi inaundwa na rais, bodi inaundwa na makamu wa rais, bodi inaundwa na katibu mkuu na naibu katibu mkuu, bodi inaundwa na katibu wa itikadi na uenezi, bodi inaundwa na katibu wa uhusiano wa kimataifa, bodi inaundwa na mtunza hazina, bodi inaundwa na wanachama watano waliochaguliwa kuwa wajumbe wa bodi. Bodi inaundwa na viongozi wawili wa kila chama ambao walikuwepo.
Ambao kwenye Bongo Flava walikuwepo.
Na kwenye kikao ambacho tulifanya maamuzi hayo, alikuja mtu anaitwa Bagdadi, tena ndio alifika wa kwanza. Alikuja mtu anaitwa Witness, ngoja nimalize. Alikuja mtu anaitwa Witness Kibonge Mwepesi ambaye ndio makamu wako Tuma.
Wote wako Tuma.
Kwa hii kujifanya watu wanakuja hapa kusema kama kikao kikukaa kufanya nini, wanajitekenya na kucheka wenyewe. Na sisi tunasema tunasimamia maamuzi, ila tunaheshimu walichokiongea leo, tunakwenda kukifanyia maamuzi, kutafakari kile ambacho tumekisema leo, na hatuwezi kudharau haya maoni ambayo wameyatoa leo. Lakini upotoshwaji wa kwamba bodi haikukaa haukubaliki. Bodi ilikaa na mashahidi kama bodi ilikaa, mmoja wapo ni mimi ninayezungumza hapo, niko chini ya kiapo, nimeaminiwa. Sawa,
Walikuwa wanataka minutes, ilikuwa lini?
Ilikuwa tarehe ngapi? Na
tumefanya mnataka
Walikuwa wanataka minutes za kikao ilikaa lini bodi? Inaonekana kama
hawajui kwa sababu wanajifurahisha. Yaani wao tumekaa mwaka huu, tumekaa tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa 3.
bodi ilikaa mwaka huu, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa sawa.
Naam,
Ina maana ndani ya wiki kadhaa ndo maamuzi yakafanyika kwamba kila kitu kitokee kwamba Steven
safi kabisa. Yaani hii ya kuja kutangaza, kuja kutangaza baadaye
Okay, mlikaa kikao tarehe 3 na tarehe 4.
tarehe 3.
Tarehe 3.
Naam,
Tarehe 16 mlimtangaza Steve.
tulimtangaza Steve wiki mbili baadaye.
Ina maana ni kama wiki moja. Wiki mbili baadaye.
Naam,
Ina maana mlikaa bodi ya watu wangapi mpaka mkafikia maamuzi?
bodi nzima column, bodi kama inavyoundwa na katiba.
Yeah. Inakaa watu bodi na watu wangapi hasa?
Nimesema mniombe katiba leo ni wapi jamani?
Okay.
Tutaipata.
Nitawasaidia, mpateni muda wa kusoma katiba na mkitaka ufafanuzi nitakupeni ufafanuzi. Nipigeni simu muda wote. Hawa wasiwadanganye pembeni huko,
Rais, katika hili
Rais, hebu tupe tu vigezo vya msemaji.
hawalijui shirikisho, hawana wanachama kwenye vyama vyao.
Rais, katika hili hamuoni kama mlipaswa kwanza mshirikishe hivi vyama mpate maoni yao ya mtu mteua, alafu
Wala tuhitaji maoni, tumepewa hayo mamlaka. Mbona bodi hiyo hiyo imekaa?
ndio maana kuna hizi kelele.
Nisikilize kwanza, hiyo bodi ilikaa bila kuwashirikisha hao, ikamteua Fid Q kuwa katibu mkuu kwa sababu ni Bongo Flava, hawakupinga. Leo anakuja mtu wa dansi wanampinga. Ni ubaguzi tu na kujiona wao ndio wako juu zaidi. Waache hayo mabega.
Okay, kwa kumalizia tu, watu wameona masaa machache yametolewa na mpaka sasa
Hayo masaa yapo ni uongo tu, mtu ameyatunga mtu mmoja, hawezi kutupa masaa sisi.
masaa.
Tuna taratibu zetu sisi. Hapo unaponiona nakwenda Mwanza.
Okay.
Kesho nakutana na watu wa Mwanza kupata maoni.
Okay.
Kesho kutwa nakutana na watu wa Shinyanga kupata maoni.
Okay.
48 anampa nani? Haipo. Yaani ifute, haipo. Ni mtu ameongea maoni yake binafsi.
Okay, Jumamosi tulivyoongea ulisema kwamba bodi imeamua na haitatengua.
Leo wamekaa.
Ndio msimamo wangu huo. Kama bodi itatengua nitasimamia kauli ya bodi. Mpaka sasa msemaji wa shirikisho la muziki ni Steve Nyerere.
Okay, bodi ikakaa tena, ikaamua.
Haijakaa bado.
Mfano mkitoka hapa mkaenda kukaa kwenye bodi, mkapitia maazimio kwamba kwa sababu kuna nusu wanakubali, kuna nusu wanakataa.
Sio nusu, 90% wanamkubali Steve.
10% wanamkataa.
Kikundi kuna genge la Bongo Flava wachache wa hip hop wale tena.
Okay.
Bongo Flava wenyewe wanamtaka.
Okay, wasanii wa hip hop ndio wanaonekana kumpinga.
Wale hip hop ngumu wanampinga, wana yao, wana tofauti zao binafsi.
Okay. Wiki iliyopita ulisema baadhi ya wasanii walikataa, lakini kuna wasanii ambao wameonekana kukubali na wengi.
Bongo Flava wengi wanampenda Steve, walikuwa naye jana kwenye shughuli yake ya walemavu.
Pamoja.
Nimemkuta GIGY Money, nimemkuta Barnaba, hao sio Bongo Flava.
Okay.
Nimemkuta Lina, sio Bongo Flava.
Ambalulu, Bongo Flava.
Hawa wanaomkataa ni hao wa hip hop. Lakini Bongo Flava wanamtaka Steve.
Unahisi kwa nini wanamkataa? Cha kumalizia tu, watu wafahamu kwamba kikao walikutana watu wote, lakini kuna wasanii hawakufika ambao ni wa
Leo vyama vimekutana vinne, vitatu vinamtaka Steve, kimoja tena upande wa hip hop ndio wamtaka.
Hip hop inaelekea ni swala la ngumu sana, ila wakati pia ni msanii wa hip hop yuko hapa.
Wanaharakati hao.
Wanaharakati wamemgomea Steve.
Wanagoma wana yao binafsi. Lakini tutawakalisha chini watakuwa kitu kimoja tu.
Ado, umesema una safari Mwanza, leo una safari.
Leo naenda Mwanza leo hapa nikitoka hapa.
Okay, Mwanza umeenda kuchukua maoni ya kitu gani?
Naenda kuchukua maoni haya, mambo haya haya.
Okay.
Muziki sio Dar es Salaam peke yake.
Okay, utazunguka mikoa mingapi ama majiji mangapi?
Nataka nizunguke mikoa 8 kwanza afu nirudi nipumzike.
Okay, so unategemea safari yako ni ya muda gani?
Kwa kweli labda mwezi mmoja. Kwa taarifa nyingine zote baada ya mwezi, wakati Steve anaendelea kufanya kazi.
Mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana tuanze kuhesabia mwezi huu wa tatu au mwezi wa nne?
Yaani Steve ni msemaji wenu, nyinyi mtafanya kazi na Steve, mtapata taarifa kwa Steve.
Kwa sasa hivi tutaka kuongea na kupata majibu tumtafute Steve kwanza.
Mnamtafuta Steve.
103.3 CFM.